Lisilowezekana. Mwambie jirani yako. Nimesema Roho wa Bwana amenipaka mafuta kuhubiri habari njema asubuhi ya leo. Huyu mwanamke alikuwa ni mke wa mtumishi wa Mungu. Mume wake alikuwa mojawapo ya wana wa manabii. Lakini inaonyesha alipita kwenye kipindi ambacho kilikuwa ni kigumu, ambacho kwa akili ya kibinadamu ilikuwa haiwezekani. Na tatizo kubwa, huyu mama matatizo ambayo alikuwa nayo kwa ujumla. Tatizo la kwanza, kulikuwa na umaskini nyumbani, tena umaskini uliokithiri. Lakini tatizo la pili, akafiwa na mume wake, akawa mjane, watoto wakawa yatima. Lakini tatizo lililoingia tena, yule aliyekufa mume wake aliacha madeni, nayo madeni hayalipiki. Imefika mahali inaonyesha hata nyumbani mwake alikuwa hana kitu cha thamani cha kumfanya yule mtu ambaye alikuwa anawadai aweze kuchukua badala ya yale madeni aliyoyaacha mume wake. Ikabidi yule mtu aseme, nitakuja kuwachukua hao watoto wote wawili wawe watumwa. Mnaipata hiyo picha? Kuna wakati, wana wa Mungu, unaweza ukapitia kwenye vipindi vigumu, unaweza ukapitia kwenye vipindi vya kukosa, lakini neno la Mungu linatuambia ya kwamba hakuna jipya. Mwambie jirani yako, hakuna jipya, ni kawaida ya binadamu. Umaskini upo wa aina mbalimbali. Kuna mtu atajiita maskini kwa sababu haendeshi gari. Kuna mtu atajiita maskini kwa sababu hana nyumba ya kwake ya kujenga, lakini anapata kodi. Kuna mtu atasema kodi inasumbua, lakini mwishoni anapata hela ya kodi. Lakini kuna mtu ambaye atakwambia kwamba mimi ni maskini, lakini hana deni lolote, ila chakula anapata kwa shida, lakini anakula, siku zinaenda. Lakini ukiangalia kwa umaskini ambao ulikuwemo katika familia hii, ulikuwa ni umaskini wa kukithiri. Watu wengi katika kipindi hiki wanakopa pesa benki, wanakopa pesa SACCOS, wana nyumba za kuweka rehani, wanaweka rehani TV, wanaweka rehani madipu freezer na mafriji ya ndani ya nyumba. Uongo jamani? Sasa ina maana hawa watu walikuwa hawana hata kitu cha maana cha kuweka rehani, isipokuwa watoto waende wakawe watumwa. Ni umaskini wa aina gani? Lakini pamoja na hayo, Mungu aliinuka akatenda. Haleluya! Haleluya! Nazungumza na wewe mahali hapa, inawezekana umetoka nyumbani ukasema hapa nitafanya fanyeje, sina hela ya kula. Inawezekana ukasema hapa nitafanya fanyeje, sina hela ya kodi. Yuko Mungu anayekuangalia. Atafanya njia pasipokuwa na njia kwa ajili yako. Haleluya! Haleluya! Inawezekana mtu ulikopa hela ukaingiza kwenye biashara zako, unasema sasa nitafanyeje, nadaiwa na SACCOS. Inawezekana ulikopa ni benki, unasema nitafanyeje, naona nadaiwa na benki. Mungu ataingilia kati. Nasema Mungu ataingilia kati. Mungu anajali madeni pia. Haleluya! Huyu mama alipofika mahali akakutana na mtumishi wa Mungu Elisha. Akasema, Elisha, unajua ya kwamba mume wangu ambaye alikuwa mojawapo wa wana wa manabii, yani wasaidizi wa manabii, unajua ya kwamba alikufa, na katika kufa kwake aliacha madeni. Biblia inasema kwamba alilia, sio kana kwamba aliongea kawaida, akalia kwa mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Yule mama alimlilia mtumishi wa Gani?